Unajua Simba waga ikiwa mbovu waga inajua makosa yake. Sasa wakiona Yanga imeshinda tu wanakuwa na midomo mirefu kila kona ya kijiwe. Hebu mtuache sisi na Yanga yetu. Vipi nyie? Eh? Nyie Simba mbovu vipi? Nashangaa kila siku, oh, sijui nini, sijui nini. Kuna kijana mke kimoja hicho, mimi Manara, Manara, Manara anataka kuoe na Manara na mke wake bwana. Vipi wewe binti? Wewe mimi jipendekeze huko huko, lakini Yanga hatukutaki. Sisi tukuhitaji wewe nini? Mdomo tu unajipigia pigia debe tu. Yaani wewe binti wewe na mdomo huo unanyoka, sio unaongea ongea utumbo. Eh? Sisi wana Yanga ni Yanga yetu, tutakufa na Yanga yetu. Wewe kama umeolewa huko kwa Simba, olewa huko. Na sisi tuna Yanga yetu, tunajiheshimu. Umekaa tu Manara, Manara, Manara. Manara anakusaidia nini? Eh? Wewe Simba mbovu, mimi sikuelewi hata kidogo. Eh? Binti mrembo lakini unajipendekeza, maneno mengi, midomo mrefu. Eh? Eti Manara ataacha historia. Aache historia ya nini? Kwani Yanga haina historia? Yanga ina historia kuliko Simba. Nyie kubahatisha bahatisha huko kimataifa huko mnabahatisha bahatisha kwa sababu wale ni wagonjwa wa corona, mnawapiga piga tu. Vipi nyie? Mnaona kama sisi hatupo? Si tupo na Yanga yetu, tutakufa na Yanga yetu. Hiyo ndio Yanga damu. Sio mnachonga chonga tu muda wote. Angalia nyumba yako na sisi tunaangalia nyumba yetu. Kila mtu, wewe uweze ukaingia kwenye nyumba ya mtu kwa jirani yako unaanza kumsema jirani yako. Wewe umeolewa huko Simba na sisi tunao wakwetu huku. Chonga chonga kwenye huko huko, lakini Manara unayemtaja wewe binti ni kwamba ameshaoa. Oh, nimechukua mawasiliano naye. Nina mawasiliano naye, ninamtafuta. Unamtafuta wa nini? Wewe ni mrembo, tafuta wanaume wakuoe. Basi, sio unapiga piga domo, oh, mi Yanga sijui nini, Yanga sijui imefanya nini. Wewe Yanga inakuhusu nini? Eh? Sasa leo tumempiga Biashara kagoli kamoja, lakini mambo yanasonga. Fu unaanza mdomo mdomo mrefu, mdomo mdomo. Eh? Kama chura, yani chura unakuwa na mdomo mrefu kama liko kwenye madimbwi ya maji yani. Hebu tuacheni na Yanga yetu nyie, Simba mbovu nyie. Usihangaike hangaike na Yanga. Yanga inawasaidia nini? Sasa angalia uko nafasi ya tatu, mpaka Azamu amekupita. Unaweka maneno maneno kwenye mitandao, maneno maneno mengi. Nyie Simba mbovu nini? Na nyie mashabiki wa Simba muwe na akili timamu. So mnatufuatilia fuatilia tu kwenye Yanga yetu. Nini mnatafuta? Fuatilieni timu yenu na sisi tunafuatilia timu yetu. Mimi nawashangaa sana. Viherehere tu. Viherehere. Kuisema sema Yanga inawahusu nini? Kama mnachukua kombe chukueni. Kama na sisi tutachukua, Mungu atatusaidia tutachukua. Lakini midomo midomo mirefu ya nini? Vipi nyie? Acheni umbea bwana. Unafiki sio mzuri. Sisi na Yanga yetu ni kweli, Mungu atatunyoshea Yanga yetu, tunaenda mdogo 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 mdogo, ndio mwendo. Nakuja kupiga piga midomo. Alafu wako kakike mimi nimekamaindi yako. Kana midomo mrefu. Manara hataacha historia, hataacha sijui nini, vizazi vijao. Kwani sisi hatutaacha historia hapa kwenye nchi? Sisi tulishaacha miaka hiyo yote hiyo. Mdomo mrefu, sijui nini. Acha hizo maneno, hatutaki. Sisi ni wana Yanga, tunaipenda Yanga yetu, ni Yanga damu. Mkome kutufuatilia bwana. Mbona mna maneno mengi nyie, Simba mbovu? Nyie ni watani zetu, lakini utani msizidishe mpaka kwenye nyumba zetu. Mimi nimeoa, mimi ni mwanaume nimeoa kwangu. Na wewe ni mwanaume umeoa kwako. Fuatilia mambo yako na mkeo, na sisi tunafuatilia mambo yetu na mke wangu. Vipi nyie Simba mbovu? Mnaifuatilia Yanga inawahusu nini? Kila siku Yanga, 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 maneno maneno, kila siku maneno tu. Kwani timu zingine za mzioni? Mpaka msemeseme Yanga. Yanga ikicheza na timu fulani maneno mengi. Ikicheza, kwani tumekupiga wewe? Eh? Leo tumeipiga Biashara basi maneno.
Kubahatisha vitano hivyo kwa sijui kwa Mtibwa, basi mnakuwa na maneno kibao, vitano, vitano. Vitano hivyo sijui kama mmenunua, hatuelewi. Sisi wa mashabiki wa Yanga tumetulia na Yanga yetu. Msitufuate bwana. Vipi? Vijio vya kahawa ni nyie, vijio vya wapi ni nyie, maneno mitaani kila kitu nyie. Mnamsema mwanaume mmoja wa Yanga tu, mwanaume mashine Yanga tu. Mnamsema sema nini? Hatupendi sisi mashabiki wa Yanga bwana. Fanyeni yenu na sisi tunafanya ya kwetu. Mnakuwa na midomo midomo mirefu, mnafikiri kama mimi naelewa, mmenielewa nyie. Mmenielewa nyie. Muone. Angalia sura zenu. Yaani hata hamna aibu, angalia sura zenu.